Christian Bella anaamini kuwa uhasama kati ya Diamond na Alikiba ni chanzo cha wasanii wengine wa Tanzania kushindwa kuwika na kupata mkate wanaostahili kupata. Kwenye mahojiano na Dizzim Online, Bella amesema uwepo wa timu za wasanii hao umesababisha waimbaji wakali kama yeye, Belle 9, Ben Pol na wengine wasichukuliwe serious.
Timu hapa, timu kubwa ni mbili tu. Sasa hizo timu mbili imekuwa tu Alikiba Diamond, Alikiba, watu wanasubiri Ali atoe nyimbo. Kwa nini hizo timu si huwezi kukuta watu wa maandamano wasubiri Ben Pol atoe nyimbo. Watu hawajakaa attention wasubiri mtu fulani atoe nyimbo. Wanasubiri Bella atoe nyimbo, lakini kwa kuchunguza hawapo, yani kwamba hey, hawapo hivi yani. Yaani wako hivi hivi, Nasibu Nasibu, Ali Ali, sio vibaya, ni vizuri. Sikiza. Ni vizuri ingekuwa timu hizo ziko pia kwa wasanii wengine wakiwa nazi. Lakini ni vizuri wanachokifanya na support wasanii. Lakini pia wa support wasahau kwamba nyumbani kuna vipaji vingi sana. Wataka angalia pia vipaji vingine vipo. Wazidi kusupport, wasiweke akili yao wote, kwa sababu bila kufanya hivi wanapotea, wasanii wengine hawezi kusikika. Inakuwa watu wanapotea kwenye ramani. Umeona? Yaani watu wanasubiri tu mtu fulani atoe nyimbo. Bila msanii kutoa nyimbo, haipo interested ku comment labda kwa mfano mimi nikitoa nyimbo labda katika timu za Alikiba kuna watu wananipenda, lakini hapo interested ku comment labda kuomba ku request nyimbo yangu kwenye media kwamba tunaomba nyimbo ya Christian, labda ananipenda anikubali. Tunaomba nyimbo ya Christian Bella kwenye playlist sio nini. Tunaomba nyimbo hizo vitu uzione. Lakini anasubiri mtu anayependa yeye. Tunaomba nyimbo ya Nasibu, tunaomba nyimbo ya Alikiba, ndio tutakuta nyingi. Tunaziona kwa nini? Utakuta wale mashabiki wanakupenda pia, sio kama watupendi, wanatupenda pia sisi. Lakini wanataka wahakikishe tu kwamba bosi yao asipate hata mapungufu kidogo, waangalie. Yani wanasahau kama kuna talent zingine pia zipo, wanahitaji support yao. Lakini huwezi kuforce kugeuza moja iwe mbili. Ni msimu ndio iko hivi, itabidi tuiache hivyo hivyo. Tusubiri mpaka after hii itakuja msimu kipi itakuja. Utashangaa kesho hizo vitu inaweza kubadilika, mna mambo timu tena kama vitu vingine.
Nini mtazamo wako? Unakubaliana na kauli ya Christian Bella? Na je, nini kifanyike ili wasanii wengine nao wapate attention kama Diamond na Alikiba? Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.